Tena barabara moja akasema tu mkandarasi anatakiwa kuchepusha ili kuwapa nafasi ya waweni wananchi, si ndio? Barabara ipi ile? Nione. Sinoni. Mtu ataloi yuko wapi? Hivi polo sitaki. Tunakubaliana hapa hapa. Kumbe kuna watu wengi hivi. Haya, nataka mtu wa TARURA atusaidie hapa. Ile ombi la mheshimiwa mbunge limefikia wapi?
Tulishatoa maelekezo kwa mkandarasi.
Ameanza.
Ameanza upande wa huku na wiki ijayo atafanya barabara ya culvert ambayo ndio Mheshimiwa mbunge amesema.
Ameanza.
Ndio ameanza kwa
Blaza. Tutaahirisha huu mkutano twende.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, barabara yenyewe tumepita, ndio pale uliona anamwaga kifusi na kuna sehemu anasambaza kwa upande wa huku. Barabara iliyobaki ndiyo ya culvert ambayo ataifanya wiki ijayo.
Ambao anaanza lini? Haya. Barabara zako unazo ngapi ambazo zinajengwa na mradi wa TACTIC?
Barabara mbili za TARURA na moja ni ya TANROADS.
Spidi imefikia wapi?
Kwa hizi barabara za TARURA tupo asilimia 25 kwa Olasiti na asilimia 15 kwa Engo Sheraton.
Sasa yote 9 10 spidi. Tunaweza kaingia tena kwenye mgogoro wa hela kuondoka. Kakaangu, hatutaki tena ile fanya nini? Hatutaki tupo, yani hela tunayo, tunaenda taratibu, alafu mwisho wa siku au watu wanakuja kuanza kudai. Nilikuwa namtania siku moja lasi pale. Kwa majumba ya mkoa pale wanajenga, hawamalizi. Kila siku wako kwenye ujenzi. Kabisa nyinyi mnataka ikija kuisha hela zimeshaondoka. Alafu mseme mkuu wa mkoa anadai ile, anakuja mwananchi kama mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye nyumba unaokaa yenyewe sijalipwa. Itakuwa na faida kweli? Jambo la pili, tulishakubaliana kando kando mwa barabara tengenezeni na mwashawishi walioko kwenye hizo barabara waweke pavement. Mmeanza mpango.
Tumeshaandika barua kwa kampuni kama 14 hivi, na ambao wameshatujibu ni kampuni tatu: Hanspo, Spanish Tiles na watu wa chuo cha uhasibu tulikwenda, ambao wenyewe wameshaleta mipango yao na tumeshaithibitisha, na kwa Hanspo ameshaanza kufanya.
Katika 10 wamejibu watatu.
14 ndio wamejibu watatu.
Hamjawatafuta bana.
Tuliwatafuta tukawapelekea barua ofisini kwao huko.
Tafuteni, muombeni mkuu wa wilaya hapa, kuna watendaji wa kata wanawajua. Hii barabara hii imeshatolewa ahadi inajengwa ya kutoka airport kuja mpaka hapa soko kwetu hapa. Na tunategemea nafikiri bajeti ya mwaka 2024/25. Na sasa wako kwenye usanifu. Lakini kutokea hapo kwenda mpaka Impala pale roundabout haiko kwenye mradi wa kujengwa, si ndio? Maanake pale inapoishia kuendelea pale ziwekwe pavement.
Sawa.
Lakini pia wadau wapo, watu wanaweza kufunga taa wenyewe. Jamani, huko mtaani mkipita ume makini, kuna kamera. Tumefunga kamera ili kukamata wezi. Kwa hiyo tunaomba msije mkakamatwa. Ukitaka kuiba tafuta mkoa mwingine, huku tanaso bure. Na hiyo nimeamua kuwaibia siri kwa sababu najua inawezekana hali mbaya kabisa ukatamani kwenda kupora mahala. Tafadhali. Na ukiiba usio kaniambia mimi mnyonge, mwizi ni mwizi tu. Tumeelewana? Kwa brother, naomba upambane tukamilishe barabara.
Sawa.
Umeona spidi yetu?
Nimeiona.
Tutapita idara kwa idara. Tukikuta kuna mambo hayaendi, tunakula kichwa.
Sawa.
Sasa kupigwa spana na huu mwili rafiki yangu sitakuwa hatari. Ndio kama akamua mafuta alizeti. Huyu hamna mtu atakaye na si mwanaume mwenzangu, si ndio? Wengine ukigusa tu kidogo unaambiwa, lakini huyu brother wala hata ana shida. Kaka kila laini.
Asante.
Mtu wa tano yuko wapi? Tupe majibu ya ile barabara pale. Inaitwa barabara inaitwaje ile? Hii hapa ya Mwanzini. Mianzini inayoenda mpaka wilaya ya Mianzini Ngaramtoni. Imefikia wapi?
Barabara ile ina kilomita 18 Na mkandarasi amesaini kwa bilioni 22, hadi sasa iko asilimia 48. Ilichelewa,
Anakamilisha lini?
aliongezewa muda kidogo kwa sababu ya changamoto ya fidia. Barabara ile ni barabara ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipokuja 2018 wananchi walimwahidi kumpa, waliomba barabara, wakamwahidi kwamba watatoa way leave free bila fidia. Lakini tulivyoanza mradi ule ilitokea changamoto kwamba wananchi wanasema waliotoa kibali cha barabara kujengwa hawakuwa na maeneo. Kwa hiyo
Kwa hiyo walimdanganya, wakapatikana wenyewe.
ndio walimdanganya. Kwa hiyo ikabidi tuanze tathmini, na tumefanya tathmini ya fidia. Kipande cha kilomita 0 mpaka 8 haikuwa na tatizo, lakini kuanzia kilomita 8 kwenda Ngaramtoni ilihitaji fidia ambayo tumefanya tathmini inahitajika jumla bilioni 3.4, na tulishapeleka wizara tukapata bilioni 1.6 na tumeshalipa. Kwa hiyo sehemu ambayo tumelipa tunaendelea nayo. Kuna kipande ambacho kimebaki hatujalipa 1.8 bilioni. Kwa tunaomba, kwa sababu hakuna nyumba, wananchi wakiachia tutaendelea kujenga kwa sababu tathmini ilishafanyika.
Basi muongee nao, mwambie tuko kwenye mchakato tukamilishe barabara na hela yenu itakuwepo.
Tulishaongea nao na mkuu wa wilaya walikataa.
Mkajikomiti kwa maandishi.
Tuliongea na mkuu wa wilaya lakini waligoma kabisa, wakasema mpaka walipwe fidia.
Basi tutafanya mpango. Kuna namna mbili tu. Kuna namna moja ya kukubaliana kwa imani, na imani bila matendo ni bure. Tutatafuta namna ya kusaidiana.
Asante.
Arusha maji si hapo? Eh? Eh? Haya, wanaosema maji yapo naomba mikono. Wanaosema maji hayapo naomba mikono. Sasa mmeoga nini? Eh? Haya, mtu wa maji yuko wapi? Anapata nafasi pia mtu wa kueleza mpango wa serikali, hatua tulio.